Kuna wengine watazipitia kwa mtiririko kama nilivyoelezea 1 2 3 4 5, lakini kuna wengine watazipitia tofauti. Usifiche hizo hisia kwa kutaka kujifanya. Hatua ya sonona au tunaita depression. Sasa katika hatua hii huyu ndugu anakuwa hayuko kwenye zile vurugu kama hatua za kwanza, haangaiki tena, hajitetei tena, hapambani kama alivyokuwa anapambana mara ya kwanza. Na katika hatua hii hapa mtu anakuwa kimya, atajitenga na kutaka kuelekea kupona. Hii inamaanisha ya kwamba mtu ambaye amefiwa na mwenza wake au mpendwa wake ataweza kujiuliza maswali kama da, nitaishije bila yeye? Kwa yule ambaye alikuwa ameachwa na mwenza wake au mpenzi wake atasema da, kwa nini niendelee? Basi anakata tamaa kwamba basi haina haja ya kuendelea bana, ndio hivyo basi, kaishatokea ishatokea tu, basi bana, haina haja ya kuendelea tena. Kwa yule ambaye alikuwa ameachwa na mwenza wake ataweza kusema sijui itakuwaje, nitaweza kuendeleaje bila yeye? Alikuwa mtu wangu wa maana sana, nitaweza kuendeleaje bila yeye? Na kwa yule ambaye alikuwa ameachishwa kazi ataweza kuwa na mawazo au maneno, sijui nitaendeleaje kutoka hapa, sijui nitafanya nini, sijui familia yangu itaishije. Anakuwa na ile kusononeka ambako hawezi kugombana tena kama zile hatua mbili za mwanzo. Lakini solution ipo. Kukubali. Kukubali hakumaanishi ya kwamba ile changamoto imepita. Haimaanishi kwamba msiba au yale maumivu ambayo ulikuwa nayo mara ya kwanza yameisha. Lakini ni hatua ambayo inamaanisha ya kwamba upo kwenye hatua nzuri ya kuanza kukubali. Kwa yule ndugu yetu ambaye labda alikuwa amefiwa, anaweza kwenye hatua hii kusema ya kwamba marehemu niliishi naye, nilimpenda sana, ameishi maisha mazuri na anafurahia siku ambazo nilikuwa nimeishi nazo hapo mwanzoni. Kwa yule mwingine ambaye labda alikutwa na ugonjwa ambao akaambiwa ni mwisho wa kuishi, atasema katika hatua hii kwamba nashukuru sasa yamkini nimepata nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza mambo yangu, na haya mambo yangu nitakayoyatengeneza yataweza kunisaidia mimi kuweza kujipanga vizuri. Ambaye ameachwa atasema sio mbaya, yamkini yale mapenzi yalikuwa ni toxic au hayakuwa mazuri kwangu, na ni bora nimeachana naye kwa sababu sasa naweza nikafocus kwenye vitu vingine. Kwa yule ndugu yangu ambaye umefukuzwa kazi, kazi imeisha, kwa wakati huu utasema ya kwamba sawa, nilikuwa na nafasi ya kufanya kazi, lakini kwa wakati huu kazi imekwisha. Sasa hivi nitatafuta kazi nyingine, nitafanya kazi yoyote ambayo hiyo itanifaa, na wakati najipanga kutafuta kazi nyingine, kazi hii ambayo niko nayo itanifariji na kunifanya niendelee kupata kipato, na huku nikiendelea kutafuta kazi ile ambayo nimekuwa nimekiipanga. Kitu cha msingi ni kwamba kila mtu anakuwa na skills zake, anakuwa ana ujuzi ambao ako nao tokea amezaliwa. Kama ni ujenzi, kama ni ufundi, kama ni biashara, hichi ndio kipindi ambacho unatumia ule ujuzi wako kuweza kupata kipato wakati ukisubiria kazi nyingine. Hautakaa nyumbani na unakuwa umevuka kwenye zile hatua zote tano. Na mpaka hapo utakuwa unaendelea na kazi yako huku ukiwa unajipatia kipato na sio tu kukaa nyumbani. Hizi hatua ambazo zinatokea zote zina umuhimu wake, na haijalishi ya kwamba unapita kwenye hatua gani, haijalishi kwamba mambo yameenda vipi, hizi hatua ni muhimu kuzipitia. Kuna wengine watazipitia kwa mtiririko kama nilivyoelezea 1 2 3 4 5, lakini kuna wengine watazipitia tofauti, na kuna wengine watakwenda kwenye hatua moja alafu watakuja baadaye kuirudia tena. Unaona, kwa hiyo haziendani. Na muda unaweza katokea ni kwamba mtu anaweza kaenda kwenye hatua moja kwa wiki kadhaa bila kutoka hapo, au akarudia hiyo hatua. Mwingine anaweza akatumia miezi, lakini mwingine anaweza akatumia siku chache tu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kitu cha msingi ni hivi, na kusihi sana usifiche hizo hisia kwa kutaka kujifanya wewe ni mgumu, hutaki kupitia. Itakuja kukuathiri baadaye.
Ambao amekutana na changamoto anajifanya hapiti kwenye hizo hatua, huwa anaweza kuja kukutana na changamoto nyingine baadaye. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba pitia hizo hatua, na hizo hatua ni za kawaida. Ni hatua ambazo ni za kawaida ambazo watu wengi ambao wanapatwa na changamoto wanazipitia. Kwa hiyo hautakuwa wa kwanza. Wewe hauko tofauti, wewe uko kama mtu mwingine. Nachokusihi, tambua kwamba uko kwenye hatua gani. Fika kwenye hatua hizi, utakapokuona kwamba una changamoto, kuomba msaada sio kitu kibaya. Unahitaji kupigia simu daktari, mwanasaikolojia au mtaalamu wa tiba ya akili. Hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa kuweza kuwasiliana naye ili kusudi aweze kukusaidia kuweza kutembea vizuri na hizo hisia zako na jinsi ya kuweza kuzikabili. Usije ukamuona mtu mwingine wakati mwingine amechanganyikiwa, ana hasira, alafu wewe kipindi hicho uko vizuri ukaanza kumuona kwamba ni mjinga na ukaanza kumbeza. Unahitaji kumsaidia. Kuna wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu amepata changamoto akawa anakutukana tu, anaongea kwa sauti kubwa, kumbe kwenye ile hatua ya hasira wewe ukaambatana naye pia na ukaanza kugombana, kumbe yeye alikuwa na kitu ambacho kinamsumbua pembeni. Na ndio hapa tunaweza kuona watu wengine kwamba mtu fulani wa ajabu, kumbe kuna kitu anapitia pembeni. Kwa hiyo binadamu hawezi tu akawa anafanya kitu fulani bila sababu, kunakuwa kuna kisababishi ambacho kipo nyuma yake. Sasa cha msingi ni kwamba maisha yanaendelea kama hivyo. Ni kitu gani kishawahi kukutokea ambacho kilikuwa kigumu na nini ulikifanya? Tuambie hapo kwenye comment.